Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Posti kule na nyie mtakuwa majaji, mtaona.
Utajua kafanana na nani.
Utajua hapo ndo kafanya na nani.
Swali langu kwa Wolper, kuna siku uliposti kwamba tangu umejifungua umekuwa ukitumia sana uji na mchozi unakufanya unapumua sana.
Yeah, that's true.
Vipi hilo swala bado linaendelea?
Hapana, pale nilikuwa natafuta tu ambassador wa safari lakini hawajaniona ndugu yangu. Hamna kingine, nilikuwa natafuta uambassador wa safari lakini hawajaniona Safari Lager.
Lakini unatumia kwa sasa hivi.
Nini up sasa hivi? Of course nakunywa wine sometimes. Naagiza mbege kwa sababu wanasema inaleta maziwa. Yeah.
Kuhusiana na uji umepumua sana kupumua.
Uji. Pumua kujamba. Nilija hivyo, iko hivyo. Kumbe kuna kamera. Ni kweli balaa ndugu yangu.
Wolper, picha za Vanessa Mdee akiwa na ujauzito ni picha ambazo ziliwashtua watu wengi sana. Binafsi nilikutana na comment yako pale umeweka vijimoji vya kopakopa, vijimoji vya kopakopa. Nikasema kwamba nikikutana na Wolper nitamuuliza yeye binafsi kama alikuwa anamuona Vanessa kwenye muziki, lakini pia huenda alikuwa pia shabiki yake. Ulilipokeaje ila Vanessa Mdee?
Ni faraja, lakini pia tayari yule kashapata mwenzake na umri pia unaruhusu. Kwa hiyo nilifurahi nikashindwa kujizuia, ndo nika kwa sababu najua furaha ya kuwa mama naijua. Kwa hiyo nakuwa na hivyo kibendi nini. Kwa hiyo nilifurahi naye kwa sababu ni mtu wangu, ni mtani wangu. Kwa hiyo nilifurahi naye yani. Yeah.
Vitu vingine vya mahitaji muhimu. Lakini kuna watu ambao Instagram wamekuwa wakicomment sana kuhusiana na picha ambayo juzi ilionekana mtoto wa Petit Imani kwenye sherehe ya mtoto wa Petit mna smoke shisha, wakawa wanasema bwana Wolper, kwa nini unavutavuta madude maziwa mtoto inamwathiri? Hivyo unawezaje kuwajibu watu kama hao?
Actually kwanza mimi sijavuta kuingiza moshi ndani. Nilifanya tu kama kutangaza biashara yetu ili iende, kwa sababu tayari ni biashara yetu. Lakini pia mbali na hivyo wasichukulie nani sana kwamba ni kitu ambacho kina affect. Nafikiri katika kila kitu kinachouzwa ambacho kiko halali tayari kuna maelekezo pale ya kwamba huyu hatakiwi, inakuwa hivi, inakuwa hivi, na haina madhara. Ile sio bangi, sio unga. Na mimi katika maisha yangu bangi, sijui sigara, sijui vitu kama hivyo havipo. Kwa hiyo waweke ushamba kidogo pembeni, wanunue afu waisome, wajue kama ina madhara ndio waongee. Haina madhara. Na wakaribie sana, ni bei rahisi, ziko za 15,000, 30, 35, 40 mpaka 45. Watu support ili kuendelea kumkuza mtoto wetu. Kwa sababu sisi ni wapambanaji, ni vijana wadogo. Tunapo create biashara wasi hate, watu support kwa namna moja au nyingine. Yeah.
Subiri Pascal waone.
Sawa.
Swali kwa Bwana Richi. Umeingia katika mahusiano na Wolper ukamkuta akiwa kapitia situation nyingi sana ambayo vimeenda mitandaoni na kila mtu akajaji vile the way anavyokuambia. Na pia tunaona mitandaoni the way watu wanavyokushambulia kama kijana. Watu wengine wanahisi kama umeingia pale kama kujipatia manufaa fulani, aidha kibiashara au maarufu. Hizo situation wewe ulikuwa unazihandle vipi, na kipi ambacho kilikusukuma kwamba ukasema bwana, mimi sisikilizi chochote na kuwa na Wolper na mpaka hapo ulipofikia katika hatua ya kuonyesha
Kiukweli mimi sio mtu yani kumjaji mtu kutokana na past yake. Sasa kwanza huko naweza kusema kwamba kwenye past yake niseki kwamba alifanya nini nyuma. Naangalia wakati ambapo mimi nipo natakiwa tufanye nini. Sio kwamba kwa mfano ulifanya hivi na kwangu, watu wanabadilika, people change. So Mama Piwa, yani I mean Jacqueline wa jana sio wa leo. Watu wanabadilika. Ulipomwacha jana sio utakumkuta leo. Yeye mwenyewe kashapita vitu vingi sana, anajua nini anahitaji sasa hivi. Na sasa hivi kashakuwa kama hivi mama wa mtoto, anabidi vitu vyake haendo vizuri na mimi vitu vyangu niende vizuri ili tufikie malengo yetu. Yeah.
Yeah.
Tangu mimba pia na mwezi
Yaani kwenye mimba ulivyofanya kwa Fei na kila kitu na tulivyomjifungua.
Okay. Tangu mimba na mwezi wa kwanza, yani P tulikuwa na mipango naye. Tukasema mpaka nini mama yake anapojifungua, P tushamtengenezea akaunti yake. Kila mama yake anapopata riziki zake, anapopata riziki zangu, pia anaingiziwa hela yake. Yaani hiyo tulifanya mapema tangu mimba na mwezi mmoja. Yaani pia na akaunti yake sasa hivi ambayo akifika miaka 18 huko yeye mwenyewe ndo anajua hii hela yangu mimi nitafanyia nini. Sasa hatujui kiasi, sisi tunamwekea.
Nijazie hapo, yani tulijiwekea target kwamba kwanza kabisa nilipokuwa na mimba alinunua, I mean, tulinunua pikipiki, alinunua pikipiki moja na mimi nikanunua pikipiki moja, ambayo kila siku ile pikipiki inaingiza pesa, inaingiza pesa. Kwa hiyo ile hela iliyokuwa inazunguka katika zile pikipiki ikatusaidia sana wakati wa kujifungua, hela ya kujifungua. Lakini pia siku ya kwanza mwezi wa 4 ambapo nimejifungua mimi, si unajua wanaume, kwa hiyo lazima unakuwa unasimamia wewe kama mwanamke. Kwa hiyo kwenye ofisi ya Baba P anatoa kiasi cha pesa na mimi natoa kiasi cha pesa, tukawa tunaweka kwenye safe yetu. Tulipoenda NIDA tukapata jina kamili, ndo tukafungua benki ambayo kila siku lazima yeye aingize kiasi kidogo na mimi niingize kidogo, lakini kupitia sim banking ambayo ina alert kwamba yeye kaingiza na kweli mimi sijaingiza. Yaani mimi nimeingiza. Kwa hiyo kama hajaingiza, yani ni lazima aingize. Kwa hiyo tumejiwekea hiyo ndani ya miaka 5. Alafu kwenye ile miaka 5 tunajikopa ile hela, tunaizungushia kwenye biashara. Tukishaizungushia kwenye biashara, lakini tunajua kabisa tumemkopa Pascal. Kwa hiyo tunaiingiza kwenye biashara, lakini biashara ya pamoja. Kwa hiyo tukishaingiza kwenye biashara ya pamoja, tayari tunairudisha tena kama tumekopa, yani kama mkopo wa benki. Yeah, hivyo.
Swali langu lilikuwa ni hili hapa. Maisha kabla hujawa baba na sasa hivi umekuwa baba. Je, na una hang na marafiki ambao wengi maybe hawana watoto na hawajafikia hatua ambao umefikia wewe. Je, ile cycle imepungua au bado unaendelea kuhang na marafiki?
Kiukweli cycle imepungua sana. Kwa sababu sasa hivi na mtoto najali sana muda. Kwamba najua kuna mtu kunyuma, yani kuna watu kunyuma wangu wananiangalia. Kuna mama P na P. Kwa hiyo inabidi niende na muda. Kuna vitu inabidi nipunguze. Kiukweli kuna watu wamepunguzwa. Najali sana muda kutokana na familia yangu.
Mimi na swali moja. Kwanza niwapongeze kwa tukio la leo. Wakati King Paul na Anerlisa wapo katika mahusiano yao, kuna wakati King Paul aliweka wazi kwamba kuna washikaji zake wasanii walikuwa wakienda DM kwa Anerlisa wakiwa wanamtongoza Anerlisa, wanamuua Kikubeni. Nataka nielewe kwa upande wenu, kwako Rich, tangu umeanza kuwa na Wolper, hiyo situation imetokea pengine washikaji mpaka bibi hapo na kukumaliza wewe?
Hivyo yani kwenye kitu chochote chenye heri hakikosi fitna. Kuna sote wanapenda mimi niwe na Jackie, kuna watu hawapendi. Yani hizo chokochoko zipo, lakini kwa kuwa Jackie anaishi na mimi, mimi naishi naye, yeye ndo ananijua mimi na mimi namjua yeye. Kwa hiyo vizuri anajua kabisa huyu analetea maneno sio kwa nia njema. Kwa sababu mtu anampelekea mpenzi wako maneno yani kuharibia mahusiano yenu, huyo hawatakii jambo jema hata kidogo. Kwa hiyo namshukuru sana mpenzi wangu, anajua kuendo hivyo vitu na anajua kuchunguza, mwisho wa siku anaonaga uongo. Maisha yanaendelea. Na mimi kuhusu watu kumtongoza mke wangu, mke wangu ni mzuri mashallah, namshukuru Mungu. Kwa hiyo vitu ni vya kawaida, yeye mwenyewe tu yani anajua kucheza kwamba huyu anataka kitu fulani, labda maybe anikomoe mimi, unajua zile. Yes, analinga na mke wake. Ngoja na mimi niingize, lakini namshukuru sana mke wangu, mtu muelewa, anawakataa.